Sijamaliza bwana.
Yeah, okay.
Kwa haraka haraka nimalizie. Kwa wachezaji wetu, mnavaa nembo yenye historia, ingieni Amani kwa vichwa juu, chezeni kwa ujasiri, kwa umakini, kwa utulivu kama mashujaa wa Simba mlivyo. Kwa mashabiki wetu, mnaelewa hisia zenu. Naelewa hisia zenu, nami pia nahisi hivyo, lakini sasa ni wakati wa kugeuza hisia hizo kuwa nguvu ya pamoja. Tujaze Amani kwa moyo, kwa matumaini na kwa sauti. Tuwafanye wapinzani wetu waone na wasikie kishindo cha Simba popote. Asante kwa wadau wote waliowezesha safari hii, serikali, shirikisho la mpira, vyombo vya habari na kila aliyeshiriki katika maandalizi ya mchezo huu. Na kwa wote mnaotazama, uwanja unaweza kuwa umebadilika, lakini Simba ni yule yule. Dhamira iko wazi, tunaleta Zanzibar, tunakwenda Zanzibar tukiwa tayari kupambana. Simba ni mfalme na anaweza kunguruma popote. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki soka la Afrika. Au umepata kakitu hapo kwenye para kwenye.
Sawa. Inawezekana ameweka, lakini siku zote tu, yani kwenye hali ya kawaida ya ubinadamu na vitu vingine kama hivyo, wewe ukishaanza, yani ukiweka unajaribu kumotivate, alafu kuna kauli pia ambayo ina demoralize, yani kwa hali ya kawaida uwezekano wa mtu kuvunjika moyo ni mkubwa. Ni kama nikwambie tu, yes, ni majengo, huu mtihani ni mgumu, huwezi kutoboa, lakini pambana.
Naam.
Sijui unanielewa? Yani kwenye mazingira ya namna hiyo, yani tayari tu kwa hali ya kawaida hata hayo mapambano, sehemu ambapo mtu angeweza kwenda extra miles anakuwa anahisi tu, yani kuna nyakati ambazo mfano mchezo unaweza ukaanza yakatokea maamuzi ambayo labda pengine yana sintofahamu, hata kama haikuwa katika mazingira ya kutaka kumkandamiza mtu moja kwa moja, inaweza ikatembea hata vichwani mwa wachezaji. Kwa hiyo hapa Mo Dewji alichofanya ni kuwapa kazi ya ziada pia benchi la ufundi kwa jaribu kuingia vichwani mwa wachezaji wake walionao, lakini pia hata mashabiki. Unaweza kukuta mashabiki likatokea tukio dogo tu wakasema, ah, bwana sisi tulijua, sio, unaelewa? Kwa hiyo yes, inawezekana alikuwa na lengo zuri, lakini nafikiri namna ambavyo ameliendea hili jambo haikuwa sahihi.
Overall haikuwa sahihi eh?
Haikuwa sahihi kwangu pia.
Kelvin Lyamoya.
Angepatikana mshauri wa kumshauri vyema Mo Dewji katika swala hili.
Ni kama anabananga.
Angepatikana mshauri huyo huyo.
Afu amekuwa na changamoto hiyo. Yaani mara nyingi, sorry to say this, lakini mara nyingi Mo Dewji amekuwa kama mtu ambaye anakurupuka kwenye vitu vyake, hususan kupitia kwa mitandao ya kijamii.
Eh?
Kumbuka back then iliwahi kutokea matukio hapa na pale, baadaye tukaambiwa kuna mtu ameweka, labda hii nayo inaweza ikawa imehakiwa. I don't know, kwa sababu siku za hivi karibuni tumesikia pia lakini amekuwa ni mtu wa namna hiyo, yani anatoka na kitu ambacho kinazua taharuki, atazungumza jambo ambalo linaleta sintofahamu, jambo ambalo kimsingi nadhani kwamba sio sawa.
Hii ya kwaka, hii ya kwaka kaka hii.
Na nakumbuka kuna nyakati aliwahi kuzungumza jambo, alafu Ahmed Ally akaulizwa kwenye press, nakumbuka alikuwa na waandishi, akasema ah, achana naye huyo. Yaani kwenye kauli ya namna hiyo, achana na hiyo. Yaani unasijui unaelewa. Kwa hali ya kawaida unaona kabisa ni kitu ambacho sijui nini, lakini inawezekana kama binadamu ana hisia na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna moments zinapaswa kiongozi, mtu mwenye influence kubwa, inabidi tuone tofauti baina yako wewe na shabiki mwingine wa kawaida. Sio, unaelewa? Yaani kuwe na hiyo tofauti, lakini ikianza kufikia kwenye nyakati ambazo yani baina ya kiongozi akizungumza, shabiki akizungumza, nani akizungumza, hakuna tofauti, hilo ni tatizo.
Huyo.